Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa Kyela FM Digital, karibu sana katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika chuo cha K's Royal College ambacho kinapatikana hapa Mbeya Jiji. Na leo hii tunakuletea kurasa za magazeti kutoka ndani ya bando la asubuhi, tukiwa live kutoka katika viunga hivi vya K's Royal College hapa Mbeya Jiji. Na hiki ni chuo ambacho kinajihusisha na kozi mbalimbali hasa kwenye idara ya afya. Hapa ndipo ambapo tunajikita zaidi na tutakufahamisha zaidi pale baadaye juu ya swala zima la mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika chuo hiki cha K's Royal. Lakini leo bando la asubuhi tuko live na maisha kutoka katika mitaa hii. Mimi ni Tumsifu Katina TK, niko na Bwana Chuma. Bwana Chuma.
Chuma Asukile Katikoga Mwalwembe, lakini ukienda mtandao wa kijamii pia unaweza kaandika Katikoga Mwalwembe, unaweza kanipata kwa uzuri kabisa, mambo kama mubashara.
Mambo yakawa mazuri kabisa.
Yeah.
Nipe tano mwanangu, nipe gwala. Safi kabisa.
Sana sana sana.
Huyo ni Chuma Asukile katika Mwalwembe na mimi ni Mr. TK Katina Tumsifu, Instagram, X pamoja na Facebook unapatikana vivyo hivyo. Lakini hii ni Kyela FM Radio, at Kyela FM Radio, Instagram, X pamoja na Facebook, bila kusahau kule TikTok pia ni Kyela FM Radio, lakini Facebook pia vivyo hivyo na Instagram vivyo hivyo, na kule YouTube ni Kyela FM Digital. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti Mwananchi Tanzania ambalo katika ukurasa wa mbele limeandika taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa juu ya vuguvugu mapendekezo ya kugawa majimbo. Naipata hiyo Bwana Chuma?
Ndio.
Vuguvugu mapendekezo ya kugawa majimbo, unaambiwa kilio cha maumivu. Wananchi wapingana na mapendekezo ya kamati za RCC, walalamikia kuongezeka kwa gharama, wasema wingi wa wabunge sio maendeleo. Ukurasa wa 6 umeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi na hoja zao madhubuti. Bwana Chuma, kabla hujazungumzia kauli yao ya wingi wa wabunge sio maendeleo, wamezungumzia suala la gharama pamoja na kile kitu ambacho wanataka. Gazeti Mwananchi limeainisha vyote hivyo. Kwanza kabisa kwenye upande wa gharama, kilio cha wananchi ni kuongezeka kwa majimbo kutaongeza gharama ya uendeshaji wa shughuli za bunge wakati jamii inahitaji kupata huduma bora. Nini wanahitaji? Wanachotaka ni kwamba wanapendekeza budget kwa ajili ya kuongeza wabunge zipelekwe kupunguza kero na kuongeza ufanisi kwenye miradi ya barabara, upatikanaji wa maji safi na salama, afya na elimu hasa ya ufundi. Hii ambayo tulikuwa tunazungumzia juzi ya VETA. Bwana Chuma, turejelee kwenye kauli ya wingi wa wabunge sio maendeleo. Unaizungumziaje?
Kwanza ni kuanzia na kauli ya kuhusiana na mgawanyo wa majimbo.
Ndio.
Unaposema mgawanyo wa majimbo, kadi siku zinavyoenda Tanzania kuna ongezeko kubwa la watu.
Ndio.
Unapokuwa na ongezeko kubwa la watu, matarajio ni kwamba lazima huduma pia ziwe karibu na watu, au huduma zitolewe kulingana na idadi ya watu.
Ndio.
Sasa kwa Tanzania majimbo yaliyopo kwa sasa, nafikiri mpaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanatangaza mgawanyo wa majimbo ni kutokana na uhitaji.
Ndio.
Tunazungumzia leo jimbo la Mbeya mjini, jimbo ambalo lina idadi kubwa sana ya watu hapa mjini, lakini mbunge wa jiji kwa maana ni mbunge ni mmoja ambaye ni Tulia Ackson Mwansasu. Ukiangalia Mbeya vijijini ni eneo kijiografia, inawezekana kidadi ya watu isikizi mahitaji, lakini tunazungumzia huyu mtu wa Mbeya vijijini anahudumiwa huduma, anapata huduma zake kupitia kwa mwakilishi wake.
Anahudumu eneo gani?
Leo kuna jimbo unakuta mbunge kuna kijiji hajakanyaga. Yaani leo inawezekana ukubwa eneo.
Kwa sababu ya ukubwa wa ndio.
Kwa hiyo ukisema wabunge pengine hawana nafasi, kwa maana haina maana kutokana na mahitaji kwamba ongezeko la fedha litatumika zaidi, mishahara ikiwemo pia kuwalipa watumishi wa mbunge, katibu wa mbunge, dereva mbunge. Mimi niko tofauti kidogo, lakini kinachofanyika hapo ni mgawanyo wa majimbo yagawanywa kwenye mfumo unaotakiwa, hasa kwa kushirikisha watu. Kuna maoni hapa amezungumza kwamba lazima ushirikishe wadau. Wadau ni wananchi wenyewe.
Ndio.
Kuna majina, kwa mfano mapendekezo ya majina lingetakiwa lipate muda zaidi kwa kushirikisha. Kuna wawakilishi wa wananchi, mabaraza madiwani, nao wakae na wananchi, mnapendekeza jimbo lenu liitweje?
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Leo nasema jimbo linaitwa Lupa, lakini mwananchi hahitaji jimbo lake liitwe Lupa, anataka jimbo liitwe Chunya. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa namba wabunge, kwa mfano Tanzania wabunge hata wakiongeza 7 sio mbaya. Idadi ya wabunge kuongezeka 7 itasaidia.
Sasa kwa mfano ukiangalia upande wa maombi, umezungumzia kwa Tanzania nzima kuongeza wabunge walau 7, kwa maana kwamba kuongezeka kwa majimbo 7, lakini ukiangalia kwenye upande wa maombi unagundua kwa mfano Mbeya tu inawezekana majimbo 7 yakawa yameomba. Kwa mfano tumeona Mbeya mjini, Tumeona Mbeya vijijini, tumeona Rungwe, tumeona pamoja na Kyela. Ni kama manne matano wanataka yagawanye. Lakini kwa Tanzania nzima unasema tunatamani walau hata manne au saba yaongezeke. Unafikiri uangalie vigezo gani hasa kwenye kuchuja? Wakati huu tukiangalia mahitaji inawezekana ni makubwa na kila mmoja kawa na sababu zake kwa nini ameomba jimbo ligawanywe.
Mimi nafikiri kuna mawili hapo. Cha kwanza cha kuzingatia ni huduma ya watu unaowahudumia, idadi ya watu.
Ndio.
Ukiangalia idadi ya watu itasaidia sana, kwa sababu leo kuna fedha wanaita fedha ya jimbo. Sasa fedha ya jimbo leo kwenye jimbo lako na zahanati labda zaidi ya 20, una vituo vya afya si vingapi, unataka kuboresha, wananchi wanataka kupata huduma za jirani, lakini mbunge ndo anatakiwa aende bungeni akaiombe serikali pengine apatiwe vituo vya afya. Kwa hiyo ile idadi ya watu, kama kutakuwa na Mbeya mjini majimbo mawili, kwa maana jimbo la Uyole na jimbo la Mbeya jiji, huyu leo mbunge wa Uyole atakuwa na nafasi kubwa ya kuhudumia Sinsalaga, Uyole ya kati, umeelewa vizuri, Gawilo na maeneo mengine ambayo namna ambavyo mgawanyo ulivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia sababu nyingine naiona ni eneo.
Ndio.
Kuna maeneo mfano Rungwe, jiografia ya Rungwe ilivyo, jimbo la Rungwe kutoka Ilima, umeelewa vizuri, unaenda kata Matwebe, unakuja mpaka Kinyala huko mpakani na Mbeya vijijini.
Ndio. Ndio.
Nafikiri pia eneo linabeba kugawanya jimbo la Mbeya vijijini, lakini kwa maana la Rungwe, lakini unakuja pia Mbeya vijijini, jiografia eneo jimbo lilivyokaa, mbunge anateseka.
Ndio.
Unaona kwa yaani watu wanaweza kaona mbunge afanye chochote, lakini eneo lililopo ni eneo kubwa, eneo ambalo kiutawala kwake inakuwa ni mateso. Unaenda kwa jimbo la Kyela, inawezekana wamependekeza tu, lakini kwa mimi Kyela bado kuona inaweza kaa majimbo mawili, pengine kwa sababu serikali mchakato wa maeneo kugawa kwa maana kata na mamlaka za miji, Kyela labda tunahitaji tu mamlaka ya mji. Kwa Kyela tunataka mamlaka, lakini ukisema jimbo bado idadi inagoma.
Ndio. Inagoma. Kwa mfano ukiangalia Rungwe ina kata takriban 29 mpaka sasa. Kwa maana hiyo zikigawa walau moja iwe na kata zaidi ya 10, nyingine iwe na hizo kata walau hata 10 yenyewe, si ndio? Au zinaweza zikagawiwa pia hata 12 12 12 kwa 13, si ndio?
Lakini yes, inawezekana na kwa mapendekezo ukitoka mfano Katumba pale Tukuyu kuja mpaka Kinyala kata, tarafa Ukukwe, lakini unakuja huko labda unaanza na kata Kisondela, unaenda kata ya Mpuguso, umeelewa vizuri, kwa maana Mpuguso, lakini unaenda kata ya Ilima, unaenda kata ya Masukuru, kata ya Matwebe, Kisiba, unaenda Masoko, Msasani, umeelewa vizuri pale mjini, kwa maana
Ndio. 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 Na hapo Bwana Chuma nilikuwa namaanisha kwa maana kwamba kama Rungwe itapatikana kuwa na majimbo mawili, basi inabidi jimbo moja liwe na kata 15, lingine liwe na kata 14. Wakati huo Busokelo ambayo iko ndani ya wilaya ya Rungwe ikiwa na kata 13.
ambayo ni jimbo pia linajitegemea, itasaidia. Kwa hiyo hoja za wadau, kila mtu ana maoni yake kutoa, lakini tulivyo, kuna nilikuwa nafuatilia moja ya hayati Benjamin Mkapa akati anafanya ziara wakati kabla Manyara ilikuwa mkoa, Manyara ilikuwa ni wilaya, Manyara ilikuwa wilaya iliyoko ndani ya mkoa wa Arusha, lakini wakati ule kiutawala ukiangalia mpaka sasa hivi ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa anasema alikuwa amefanya ziara kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, si ndivyo, ndani ya Arusha. Anasema alitumia siku mbili. Kwa hiyo kilichofanyika, yeye Mkapa wakati yuko madarakani, hayati Mkapa, Benjamin Mkapa aligawa mkoa wa Arusha, kwa maana kutoka Arusha na kuzaa mkoa unaitwa Manyara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiutawala kadri tunavyoenda kuna maeneo ambayo yanaongezeka kiukubwa, lazima huduma kwa wananchi.
Ili kusogeza huduma kwa wananchi. Ndio. Na mpaka sasa idadi ya majimbo ya uchaguzi kwa sasa ni 264 na idadi ya viti vya wabunge hivi sasa ni 395. Na tunaona mambo mapya mengi sana yanazungumzwa kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Bwana Chuma, kuna wachambuzi kadhaa ambao wameandikwa katika gazeti hili katika kurasa mbalimbali, ikiwemo mwanahabari Suleiman Msuya ambaye amesema kugawa majimbo sio suluhisho, bali inapaswa kuangalia waliochaguliwa kama wanajua majukumu yao. Amesema yapo majimbo kama mkoani Dar es Salaam yanafikika hata kwa mguu, lakini hayana maendeleo. Yeye ameangazia kigezo hicho kwamba kuna hata majimbo ambayo sio lina eneo kubwa au sio lina idadi kubwa ya watu, lakini halina maendeleo. Kwa hiyo pia tuangalie ufanisi wa watu ambao tunawapa majukumu ya kuyaongoza majimbo hayo. Amesema kumekuwa na ofisi za serikali za mitaa na kata, lakini mambo bado yanaendelea kudumaa, hivyo hakuna haja ya kukimbilia kugawa majimbo. Yeye ameandika hivyo, na hiki pia kimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Tanzania zungumzia swala Juu ya ubora wa watu wenyewe. Lakini pia nje na hayo, Bwana Chuma, mdau mwingine amezungumza, amesema kuongeza majimbo kwa ama ongezeko la nafasi za utawala au huduma kwa wananchi inadaiwa hakuna uhalisia kwa sasa, kwani zipo halmashauri hazina watendaji wa kata wala wataalamu wa ugani wa kutoa huduma kwa wananchi. Madai hayo yametolewa na huyu anaitwa mdau anaitwa Yohana Eli Lwashingwa. Anasema yeye ni mdau wa masuala ya siasa, yeye alikuwa ameshiriki kwenye moja mjadala ambao ulikuwa umeandaliwa na Mwananchi. Anasema mapendekezo ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi hayana faida yeyote. Anasema kata tunaweza kuzigawanya ili kupata watumishi huko, wakiwa madiwani kwa gharama zao, kwani gharama zao pia ni ndogo, lakini pamoja na uwakilishi wao unaanzia chini kwenye vikao vya mtaa hadi baraza la madiwani, lakini sio kwenye level ya ubunge. Yeye huyu anapendekeza kwamba kama ni kugawanya kwa majimbo, kwa nini tusigawanye kata badala ya haya majimbo?
Ya, maoni bado, lakini kumbuka ukigawa kata pengine kimfumo kwamba fedha hela yake ni ndogo katika uendeshaji.
Ndio. Ndio.
Kumbuka hapo pia kuna mtendaji kata ataajiriwa, mratibu elimu kata, kwa maana maafisa ugani wote ngazi ya kata.
Ndio. Lakini wote hao hawafikii gharama za mbunge mmoja.
Ndio afikii gharama za mbunge. Yaani issue tusifikirie tu kiwango cha fedha mbunge. Tufikirie huduma kusogea jirani, na chombo pekee kikubwa cha uwakilishi hapa Tanzania katika kutatua changamoto za wananchi ni bunge.
Ni bunge. Ndio.
Sasa leo ukisema
Lakini kumbuke kwamba kuna mdau amezungumza Chuma kwamba nje na haya majimbo ambayo tunasema ni makubwa, labda ndio maana hayana maendeleo. Vipi kuhusu yale majimbo ambayo tunaona yana kata chache? Kwa mfano, kuna jimbo unakuta lina kata 10, kata 13, 15, lakini halina maendeleo na ni jimbo ambalo linafikika kwa urahisi.
Sasa hilo ni kiongozi mwenyewe aliyoko kwenye jimbo lenyewe, kwa sababu majimbo chaguzi, mheshimiwa mbunge mbali na uwakilishi tu pia na ubunifu, kwa sababu mheshimiwa mbunge pia anaweza kaa anaongea na wadau wa kuleta maendeleo kwenye eneo lake mbali na serikali.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni mbunge eneo lile ambalo lina kata 10. Je, unaomba kwa wadau? Kwa sababu kuna wakati hata mdau ukimuomba unakata zaidi ya unakata 29, unakata 33.
Ndio.
Wewe unafikiri utongozaji.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta unashinda, unasema mbunge hafanyi chochote. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri ni ubunifu. Ukizungumzia hoja ya eneo, ubunifu wa mbunge mwenyewe wa jimbo husika.
Ndio. Anaitwa Dr. Conrad Masabo, anasema ugawaji wa majimbo ni jambo la kawaida lililoanza tangu mwaka 1961, lakini changamoto ni kama yanagawanywa ili kumfaidisha mtu fulani. Umeipata hiyo? Anasema lakini changamoto ni kama yanagawanywa kwa maslahi ya mtu binafsi, kwa maana kwamba hasa yanaangaliwa kisiasa, maslahi ya mtu binafsi. Lakini pia anasema amesema kuna changamoto, akihoji iwapo kamati ya ushauri hizi kamati za ushauri za mkoa yani RCC zimefikiria gharama za uendeshaji wa majimbo yatakayoongezeka. Dr. Masebo kwa maana Dr. Masabo amesema jambo la kujiuliza ni iwapo tupo tayari kugharamia majimbo yatakayoongezeka au mahitaji ya watu kwa maana watu ambao ni wananchi wanaohusika. Amesema hilo ndio jambo la kujiuliza kwamba iwapo tutakuwa tayari kugharamia majimbo yatakayoongezeka au ni mahitaji ya wananchi. Sisi ambacho tuko tayari ni tupo tayari kugharamia majimbo yatakayoongezeka au mahitaji ya wananchi. Kitu gani ambacho tuko tayari? Tuko tayari kugharamia mahitaji ya wananchi au kugharamia maongezeko la haya majimbo?
Mahitaji ya wananchi ndio kila kitu. Lakini dhumuni la haya yote yanayozungumzwa, dhumuni kubwa ni huduma kwa mwananchi.
Ni kukamilisha huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo ukisema, nafikiri sababu hizo ni za kila mtu katika maoni kutoa, kwa sababu pia hata kwenye mgawanyo tu haya majimbo sisi ndio wadau wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatakiwa tutoe maoni yetu, na kama ambavyo kupitia pengine wawakilishi wetu ambao wamefanya maamuzi na mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri mawazo yako vizuri katika kuboresha zaidi hasa swala zima la majimbo na kuwakumbusha wajibu wa wawakilishi ambao wanapata nafasi ya kuwakilisha wananchi, kuweza kuwatumikia wananchi wao.
Ndio. Sawa Bwana Chuma, hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini wakati huo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili umeandika dhahabu ya mamilioni ya naswa ikitoroshwa. Bwana Chuma, imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi Tanzania, na hii ni taarifa kutoka pale mkoani Geita. Kwa undani zaidi unaweza kujipatia nakala yako, some taarifa hiyo kwa uzuri zaidi Bwana Chuma. Lakini pia vigogo 9 waburutwa baraza la maadili. Vigogo 9 waburutwa baraza la maadili. Taarifa hii pia imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Tanzania. Yumo mkuu wa wilaya, katibu tawala, madiwani, hakimu pamoja na meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO.
Ukurasa wa 5 umeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Unaweza kujipatia nakala yako ili usome kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti hilo, tunakamata gazeti Uhuru Kweli Daima ambalo katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango mgeni rasmi uzinduzi wa mbio za Mwenge. Ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa utakaofanyika Aprili 2 mwaka huu katika viwanja vya shirika la elimu pale Kibaha. Taarifa hii kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru Ukweli Daima. Polisi watangaza kiama kwa madereva wazembe ni katika ukurasa wa 18 umeandika taarifa hii kwa undani zaidi. Polisi watangaza kiama kwa madereva wazembe. Naipata hiyo Bwana Chuma?
Yeah, barabarani kuna matukio mengi sana, lakini kila kuitwapo leo, kwa maana askari usalama barabarani wamekuwa wakitoa elimu juu ya namna bora ya matumizi ya barabara, lakini aliona ni ukiukwaji.
Ndio.
Kuna ilifikia hatua mpaka mkuu wa usalama barabarani kwa maana taifa aliweza, walitunga sheria kwa operation zao zilikuwa zinafanyika, kuona maboresho ya sheria ambapo kumnyang'anya leseni, kumweka ndani kwa dereva ambaye anafanya uzembe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dereva anaambiwa usilewe, dereva analewa, dereva sehemu ambao wanasema usi overtake ana overtake.
Analewa, ndio.
Kwa hiyo kuna kwa maana kuna makosa ambayo ni ya makusudi yanayofanyika kwa kutoka kwa madereva ambayo yakifanywa kazi pengine tutapunguza ili wimbi la ajali ambazo zinatokea barabarani mara kwa mara.
Ndio, asante sana Bwana Chuma kwa uchambuzi huo. Lakini wakati huo madaktari bingwa nchini wataja sababu nzito 11 zinazohusu chanzo cha magonjwa yasiyokuambukiza ikiwemo ugonjwa wa saratani kwa wanawake pamoja na mfumo mzima wa maisha nao umetajwa. Lakini wakati huo katika ukurasa huu wa mbele umeandika Rais Mwinyi afichua siri ukuaji wa uchumi, lakini pia serikali kupanga utaratibu wa ununuzi wa hisa kimataifa, TANESCO yaweka hadharani mafanikio ya miaka 4. Na moja ya mafanikio ambayo yametajwa Bwana Chuma ni kwamba sasa hivi kuna zoezi ambalo linanukia kwa wateja wa TANESCO. Unaponunua umeme, unapofanya malipo, ukitumiwa ujumbe wa kwamba umefanikiwa kununua umeme wa gharama kiasi fulani, umeme unawaka moja kwa moja nyumbani. Sio lazima ubebe hizi
Ukaingize mita token ya.
token uende ukaingize. Ni teknolojia ambayo ni sio ya sasa hivi, ni ya miaka mingi Bwana Chuma. Kwa hiyo katika mafanikio hayo wametaja pia hiyo kama ni sehemu ya mafanikio. Lakini katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili umeandika taarifa juu ya mkuu wa shule matatani kwa tuhuma za kuua. Sasa taarifa hii inaeleza kuwa wamo walinzi wawili wadaiwa kuwapiga wanafunzi kwa kutumia waya na kusababisha majeraha mwilini. Umeipata Chuma?
Ndio.
Wadaiwa kutumia waya. Huko unajua sisi ambao tumesoma zile shule, kwa mfano tunasoma shule ya vijana tulikuwa tunaita uboizini, zile za wanaume peke yake.
Yeah.
Inatokea umewekewa fence ndefu. Sasa Bwana Chuma unaruka ile fence. Na ilikuwa ni maisha ya kawaida. Unajua ni kawaida kwa vijana.
Unaruka ukuta.
Unaruka ukuta ndio. Sasa baada ya kuruka ukuta unadakwa. Kwa maana kwamba umekamatwa sasa. Baada ya kukamatwa, adhabu ambayo imetolewa kwa wanafunzi hawa ni adhabu ya kuchapwa kwa kutumia waya. Na kwa bahati mbaya adhabu hiyo ikapelekea kifo cha mwanafunzi. Taarifa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru Kweli Daima imeandika jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kumuua mwanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Kagwa iliyopo manispaa ya Sumbawanga aitwaye Novatus Adelhard Mgeni mwenye miaka 15. Waliokamatwa ni pamoja na mkuu wa shule ya sekondari ya St. Kagwa ambaye ni Zakaria Mwasenga mwenye umri wa miaka 47, na wengine ni walinzi wawili wa shule ya Kangwa. Wengine ni walinzi wa shule hiyo ya St. Kangwa ambao ni pamoja na Michael Donasio mwenye umri wa miaka 33 na Godfrey Simon mwenye umri wa miaka 30, ambapo akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Saka Justin Masija amesema mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 majira ya saa 2 usiku watuhumiwa hao watatu walimshambulia marehemu pamoja na wanafunzi wenzake wawili kwa kuwapiga wakitumia waya, na hali hiyo ilitokea baada ya wanafunzi hao kutuhumiwa kuruka uzio wa ukuta, kwa maana kwamba fence iliyokuwa imezunguka shule hizo mbili, yani Kagwa pamoja na St. Kagwa Sekondari, iliyodaiwa wanafunzi hao baada ya kuruka fence waliingia kwenye mabweni ya wasichana, kwa maana waliruka kutoka bweni la wanaume wavulana kwenda kwenye bweni la wasichana. Sasa baada ya kukamatwa, waya ulitumika kuwaadhibu.
Ndio.
Yani
Lakini wanafunzi hao baada ya kushambuliwa walifikishwa kituo cha polisi Sumbawanga na hatimaye hospitali ya rufaa mkoa wa Sumbawanga, na wanafunzi wawili walitibiwa na kuruhusiwa, isipokuwa Novatus ambaye hali yake ilizidi kuwa mbaya na hivyo akahamishiwa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya ambako amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu.
Kuna mtindo ambao adhabu zinatolewa mashuleni, hata mkanda pia kuna wanafunzi kuna wanachapa na mkanda kwa sababu mwalimu pengine ana hasira. Nafikiri walimu waangalie njia nyingine kuruka ukuta, inawezekana kuna sababu za msingi.
Ndio.
Hata kama mfano wewe ni mwalimu, manake wewe ni mlezi, alafu wewe unajua sheria pia kwamba kumpiga na pengine na waya mwanafunzi anaweza kaumia, jambo ambalo ni hatari pia kwa afya yake.
Mlezi. Ndio. Ndio.
Mwalimu amepewa miongozo kumchapa mwanafunzi kupitia bakora, lakini ambazo pia zina idadi. Kwa hiyo sasa mwalimu ambaye anatakiwa ndio chanzo cha jamii kujifunza kwake, kuona vitu vinafanyika hivi, nafikiri ni kuna sehemu ya kujifunza pia walimu wengine, hasa kwa shule za boarding ambapo kunakuta kuna changamoto kama hizi za wanafunzi kuruka hizo ukuta.
Naam, sawa. Nikikamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele umeandika Janabi ajinadi kurithi mikoba ya Ndugulile katika mambo matatu, imeandikwa katika ukurasa wa 14. Lakini katika ukurasa wa tatu umeandika watatu waongezwa katika kesi ya jengo lililoanguka pale Kariakoo. Mvutano mirathi ya Mfugale wafikishwa mahakama ya rufani. Walimu wabainika kudanganya malipo yao ya likizo, ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kila jimbo lina utitiri wa tiania Chadema. Kila jimbo lina utitiri wa tiania Chadema. Nipashe imebaini kuwa kwa wastani kila jimbo la uchaguzi katika kanda 8 za Chadema lina watiania wa 4 hadi 8. Baadhi walishawasilisha majina yao kwa uongozi tangu mwaka 2023. Hiyo ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Na kwa nukuu ambayo iko hapa ya wakati wa habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inasema, ni kweli kwamba kabla ya chama chetu kuja na uamuzi huu wengi sana walikuwa wameshaanza kutiania. Kwa mfano, katika kanda yangu ya Serengeti tuna majimbo 23, kata kote huko kulikuwa na watiania kuanzia wa 4 na kuendelea katika nafasi ya ubunge pekee, lakini asilimia 95 wamekubaliana na msimamo wa chama wa sasa. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Vigogo 9 kikangoni baraza la maadili ni katika ukurasa wa 8. Wasomi wasema majimbo mapya ni mizigo kwa wananchi, na wasomi hawa yuko mzee wa ubwabwa hapa Hashim Rungwe akisema kugawa majimbo hakupaswi kuwa jambo la muda mfupi kama inavyofanyika. Wangewauliza wananchi wajue nini wanataka kiboreshwe lakini sio kuongeza wabunge. Wakati huo Askofu Benson Bagonza anasema tunagawa majimbo ili kugawana vyeo au kuachiana nafasi, kuepusha ushindani wa kisiasa, kukosekana kwa vyanzo vipya vya mapato, lakini pia suluhu yake ni kupunguza matumizi ya serikali na sio kuongeza majimbo. Lakini wakati huo kuna nukuu pia ya Profesa Haji Semboja ambaye anasema ziko gharama zitaongezeka za kuwa na wabunge, lakini pia vitendea kazi lazima viongezeke kwa maana ya ofisi, magari pamoja na msaidizi. Anasema mgawanyo wa majimbo unapaswa kuzingatia vigezo. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ripoti ya CAG imeandikwa hapa ukurasa wa 3, naambiwa hoja 10 nzito zatarajiwa kutua mezani kwa Rais Samia. Ukurasa wa pili umeandika taarifa hiyo kwa undani zaidi. Hili ni bando la asubuhi kutoka hapa mjengoni, na wakati huu ni wakati wa kurasa za nyuma ambapo wanachuma tatupitisha tujue yale ambayo yameandikwa katika kurasa za nyuma, hasa katika kurasa mahususi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ikiwemo gazeti Mwananchi.
Sawa, kwa gazeti kuna kurasa za nyuma, gazeti la Habari Leo likiandika habari za michezo, ni Morocco wakiingia kifua wachezaji, ni kocha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Hemedi Ali Selemani maarufu kama Morocco amewapongeza wachezaji wake kwa kucheza vizuri licha ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Morocco usiku wa kuamkia jana. Morocco akiingia kifua wachezaji wake, lakini katika habari picha akionekana mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Simon Msuva akiwa hapa. Lakini Simba kuikabili Bigman ni taarifa, ni wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajiwa kucheza mchezo wake wa hatua 16 bora Ya kombe la shirikisho dhidi ya Bigman FC ya Lindi uwanja KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Bigman ambao pia wanacheza championship walifuzu hatua hiyo baada tu ya kuitoa Tanzania Prisons kwa penalty, na Simba walitoa TMA Stars ya Arusha ya championship. Baada ya mchezo huo, basi kikosi cha Simba kinatarajia pia kuondoka nchini kesho alfajiri kwenda Misri kwa ajili ya mchezo wa kwanza.